Bwana vipi mwanafamilia wa The Old Platform, tunakusogezea habari nyeti kuhusu nyanda za elimu ambapo imetangazwa na katibu mtendaji wa NECTA Tanzania Dr. Said Mohamed inayohusu mabadiliko madogo katika mtihani wa kuhitimu kwa elimu ya shule ya msingi. Mabadiliko haya yatagusa nyanja mbalimbali ambazo zitakazomwezesha mwanafunzi aweze kuwa fit au aweze kuwa imara katika masomo yake. Hivyo msikilize Dr. Said Mohamed kwa taarifa zaidi.
Baraza la Mitihani la Tanzania limefanya maboresho katika fomati za mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa masomo yote sita, ambapo kuanzia mwaka huu 2024 wanafunzi watapimwa kwa kutumia aina mbalimbali za maswali ikiwemo maswali ya kuchagua, maswali ya kuoanisha, majibu mafupi, kupanga maneno na sentensi, kutafsiri picha pamoja na aina nyinginezo ili kuleta mtiririko wenye mantiki. Aidha, kwa somo la hisabati wanafunzi watapaswa kukokotoa na kuandika majibu sahihi katika maswali yote. Lengo la maboresho haya ni kuimarisha utahini wa umahiri ili kuhakikisha wahitimu wanapata umahiri, weledi, uwezo wa kufikiri na wanapata maarifa na ujuzi utakaowawezesha kuwa na msingi imara wa elimu katika kukabiliana na mahitaji ya karne ya 21 katika nyanja mbalimbali. Maboresho haya ni sehemu ya kufanyia kazi maoni ya wadau ambayo yamezingatia kupima umahiri mkuu pamoja na umahiri mahususi kwa kila somo. Aidha, hakuna mabadiliko ya muda wala alama za jumla. Nakala za fomati za mitihani pamoja na sampuli za karatasi za maswali zinapatikana katika tovuti ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Asanteni sana, niwatakie